Sana ambalo naamini ili Mwenyezi Mungu ataniongoza nitalizungumza. Sijawahi kupataga hiyo fursa, kwa hiyo mwaka huu tutalizungumza. Lakini kwa kikubwa ni kwamba napenda kutakia heri kabisa ya sikukuu ya Christmas, lakini pia ya msimu mzima huu wa sikukuu. Kikubwa ni kwamba tuendelee kusherehekea. Kuna article nimeandika leo kwenye Mwananchi ambayo nimezungumzia umuhimu wa kusherehekea kiafya.
Mm.
Kuna faida kubwa sana zinazokuja kwenye kusherehekea. Na hapa sizungumzii unywaji wa pombe wala ni kwa sababu hayo ni matukio ambayo ni hasi. Lakini kusherehekea au kufurahia pamoja na familia kuna faida kubwa sana kiafya, kwa sababu kunaondoa vitu vingi sana ambavyo kimsingi vina athari kwenye afya, lakini vinaleta pia vitu vizuri ambavyo vina faida kwenye afya.
Mm. Ndio.
Ila ukitaka kujua tafuta gazeti la Mwananchi usome. Sawa, nimesema hivi kwa sababu mbele yangu niko na mgeni wangu ambaye kimsingi namheshimu sana, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa kwangu mimi, naweza kusema ni mtu ambaye ana busara kubwa sana, na tumekuwa tunashirikiana naye vitu vingi sana. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima. Hivi nikusalimia mambo ni sawa au nikusalimia asalamu aleikum?
Mzima, alhamdulillah. Vyovyote, hata ukisema asalamu alaikum sawa.
Basi asalamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Yes, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh Ahmed Kandauma, ni mwenyekiti wa Irshad Foundation, lakini pia ni mjumbe wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kupitia kitengo cha tablighi na dawa.
Hiyo dawa hiyo. Ndio maana nimeanza kuzungumzia hayo, kwa sababu nikisema dawa hiyo unazungumzia ndo dawa hizi tunazozungumzia mambo ya afya, au dawa hii sio hiyo?
Hapana, dawa ya kuutengeneza moyo.
Unaona sasa hapo ndo nilipokosea sasa. Lakini nikaishia kutoa masiri yangu ya kuandika maarticle kwenye magazeti. Yes, hiyo dawa hiyo unaizungumzia ni dawa gani?
Dawa kubwa katika mfumo wa Kiislamu ni kuwaelekeza watu namna gani ya kumjua Mungu, lakini pia kubwa ni kuwaelekeza watu mazuri na kuwakataza mabaya. Yani hiyo ndiyo nukta ya msingi sana, kuwaelekeza watu mazuri, lakini pia kubwa ni kuwakataza watu kuhusiana na yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Ndio kazi kubwa hiyo.
Sawa kabisa. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka tukizungumzie kwa haraka kabla ya kuzungumzia lengo la msingi.
Ndio.
Leo nazungumza na wewe, siku hii ni siku ya Christmas ambayo kimsingi ni siku ambayo kidini tunasema ni siku ya Wakristo.
Mm.
Lakini hatusikii lolote likizungumzwa upande wa Waislamu. Baba, tumeelewa eh?
Mm.
Ni safari ndefu sana ambayo tumeipitia sisi kama taifa inapokuja kwenye swala zima la kustahimiliana kidini. Na mimi ningependa kulizungumza, najaribu kuwa mwangalifu, kama nitakosea mtaniwia radhi, lakini najaribu kuwa mwangalifu.
Mm.
Mimi Mwenyezi Mungu amenibariki, nimefika maeneo mengi na nimeshuhudia vitu vingi, na nishakaa na watu ambao mpaka kesho hawaelewi inakuwaje sisi kama Watanzania tunaweza kuishi dini mbili kubwa kwa amani kabisa, na hakuna hata mtu ambaye anazungumzia chochote kuhusiana na utofauti au rapsha yoyote au friction yoyote inahusiana na dini hizi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na ni siri, sio siri sema, ila ni mafanikio makubwa sana.
Mm.
Kwa mfano, leo uko na sisi hapa tunazungumza ni Christmas ni nini, umeona eh? Ikiwezekana tutoka hapa na tukaenda tukala, si ndio eh?
Mm.
Lakini the same ina apply inapokuja kwenye Eid, si ndio eh?
Mm.
Kuna watu ambao hii kitu hawajaiona.
Mm.
Yaani kwa kifupi ni kwamba hizi dini mbili mwanangu, kuna ukuta mkubwa mno, na haiwezekani wakawa wamefanyaje, wamekaa pamoja au wanachangamana.
Mm.
Siri ni nini?
Siri kubwa miongoni katika jambo hilo ni pale ambapo unapotakiwa kutambua duniani Mungu ametuumba, na alipotuumba tukawekewa miongozo. Sasa ile miongozo ndiyo dini, na inatakiwa umuheshimu yule ambaye mwenye dini nyingine ili muishi kwa salama na amani. Ni kila mmoja kumuheshimu mwenye dini yake, lakini pia kuheshimu kile ambacho yeye mtu anaamini. Na ndilo ambalo Watanzania Mungu ametubarikia sana na ametujalia sana. Inatokea leo mashehe wanakaa na viongozi, kwa maana ya mapadri, kwa maana ya maaskofu, wakakaa pamoja na wakazungumza pamoja, na mwisho wa siku wakatoka na kauli iliyokuwa moja. Kubwa ni nini? Ni kila mtu kumheshimu katika kile ambacho anachoamini. Brother, asikwambie mtu dokta, leo hii hakuna mparaganyiko mkubwa sana kama mparaganyiko wa masala ya kiimani.
Ugomvi wa ukabila na nini ni kawaida, lakini ugomvi wa kiimani ni ugomvi wa hali ya juu sana, ambao kimsingi kama haujatengenezewa mifumo mizuri, maana yake inawezekana kuja kuihatarisha kwa kiasi kikubwa sana. Na nikueleze hili likiwa halina mashaka kuhusiana na Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuishi na watu wasiokuwa Waislamu kwa kiasi kikubwa sana, na alipatana nao na alielewana nao. Ilifikia wakati Muhammad alikuwa anatukanwa, lakini yeye alikuwa ndio mwenye busara kwa kiasi kikubwa sana. Mji wa Makka ambao ndio alozaliwa, watu walimwita wewe As-Sadiqul Amin, mkweli na muaminifu. Na kila yule ambaye hata asiyokuwa Muislamu alipokuwa na kitu chake alikuwa anampelekea, bwana wewe ndio kaa na kitu hichi. Kumbe kila mtu mwenye dini yake ukiheshimu na kuithamini, ndiko kule ambako kuna kutengenezeni nyie kukaa katika mfumo uliopendeza. Na ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim Mwenyezi Mungu anasema lakum dinukum waliyadin, yani nyie kila mtu ana dini yake. Sisi ni Waislamu, lakini pia wapo ambao ni Wakristo nao wana dini yao. Maana yake Uislamu unatambua kuhusiana na hili kwamba kumbe ziko dini na uko mfumo ambao mtu anaamini, ili tuweze kufanikiwa na tuweze kukaa katika mfumo mzuri, kwa sababu amini unavyoamini, ukimwamini ule ambaye aliyekuumba, ukitazama mbingu tu, ukitazama ardhi, wewe utajua kweli hapa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekadiria kuweza kupatikaniwa vitu hivi. Kuishi kwetu kwa usalama na amani ni kwa sababu sisi tumewekewa utaratibu wa kujua kila mtu ana dini yake, na kama ana dini yake muache katika dini yake. Na ndio maana mimi na wewe leo tuko hapa. Leo ni siku ya Christmas, lakini tupo kwenye njia panda tunazungumza, na umetaja Merry Christmas. Naheshimu kwa sababu ni siku yako iliyokuwa tukufu sana, ni siku ambayo wewe ya sikukuu yako. Lakini inapofika sikukuu ya Eid, mimi pia na wewe nitakualika ndugu yangu, karibu tuje tuupige mpunga. Lakini nitakushauri tu wakati leo kwenye Christmas usije ukamweka yule mdudu, itakuwa tabu kwangu.
Sawa kabisa, nakuelewa. Na mimi ndio maana nasema na narudia tena, nadhani sisi tuna bahati sana kuzaliwa kwenye ardhi hii.
Ndio.
Ni ardhi ambayo ina baraka nyingi sana. Yaani naizungumza hii kabisa kwa hisia. Mimi nimekaa na mtu kutoka Libya. Yaani unaongea naye kuna saa unahisi kama vile sasa huyu ataweza akanipiga sasa hivi. Si unanielewa eh?
Muda wote kinanuka.
Na nimeishi naye miaka 4. Nakaa hapa, anakaa hapa. Tunasoma. Yaani very sensitive na issue ya dini. Umeelewa eh? Lakini anashangaa sasa, anaangalia kwenye page yako anakuta umempost mtu kapiga kanzu yake fresh, mshikaji, yani hivi. Sasa hivi nyinyi jamaa mnakaaje? Anaambia sisi tunaishi kwa sababu sisi yani sisi kama ulivyosema dini dini, utu utu. Sisi mimi huyu nimesoma naye, huyu ni ndugu yangu, tunaishi, wengine tunaoleana, tunauguzana, tunafanya. Kwa kifupi sisi ni binadamu before haya mengine yote.
Ni binadamu ewa.
Sawa, tunapozungumzia utu, kesho tuna tukio letu ambalo tunalifanya pale Mother of Mercy Madale. Kwanza utakuwepo?
Mungu akipenda nitakuwepo inshallah.
Mimi nitashukuru sana nikikuona.
Sawa, tutakuwa